Man kana alayhi ayamun min Ramadhana almadhi, yule ambaye atakuwa ana deni, anadaiwa siku za Ramadhani ambayo iliyopita katika mwaka ambao uliopita, falyattaqillaha, na amuogope Allah na amche Allah, waliyaqdiha qabla dukhuli shahri Ramadhana, na azilipe siku hizo kabla haujaingia mwezi wa Ramadhani. Fa innahu la yajuzu ta'khiru dhalik, kwa sababu haifai kuchelewesha siku hizo, illa min udhurin, isipokuwa kuwe na sababu ya kisheria. Leo kuna watu mwaka uliopita, Ramadhani ya mwaka uliopita, pengine waliacha siku 15, ima ni wanawake kwa sababu walikuwa hedhini au walikuwa kwenye damu ya uzazi, wanatakiwa wakumbuke siku wanazodaiwa wazilipe kabla Ramadhani haijaingia. Ama ni sisi wanaume tulikuwa ni wasafiri au tulikuwa ni wagonjwa, maradhi ambayo yalikuwa yanaturuhusu kula wakati huo, tukatakiwa baada ya Ramadhani kumalizika tuje tulipe, na mpaka sasa hatujalipa siku hizo, tunatakiwa tuzilipe siku hizo. Isipokuwa mathalani ikiwa mtu baada ya Ramadhani kumalizika akaja akapata maradhi mengine yakamsababishia kwamba ashindwe kulipa, basi hii ni sababu ya msingi na kisheria. Lakini pia anapopona maradhi hayo anatakiwa azilipe siku hizo. Lakini pia maal asafi shadid, kuna watu wengine hawakuwa na dharura ya kisheria, hawakuwa wagonjwa, hawakuwa wasafiri katika safari ya kisheria, walikataa wao wenyewe kufunga mwezi wa Ramadhani uliopita, wanatakiwa walipe siku ambazo hawakuzifunga ndani ya mwezi wa Ramadhani. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith, jaat imra'atun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuja mwanamke mmoja mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqalat, akasema mwanamke huyu, inna ukhti matat, hakika ya dada yangu amekufa, wa alaiha siyamu shahraini mutatabi'ain, na akiwa amekufa ana deni anadaiwa Ramadhani ya miezi miwili kufuatana. Qala, Mtume akasema, araaiti lau kana ala ukhtiki dainun, waonaje lau huyu dada yako engekuwa na deni la pesa au la kifedha anadaiwa na wanadamu aliyowaacha duniani, akunti takdhinahu, je, ungelilipa deni la dada yako? Qalat na'am, akasema ndiyo, ningelipa deni hilo la kifedha la dadangu. Qala, Mtume akasema, fahaqullahi ahaqu, haki ya Mwenyezi Mungu ina haki zaidi ya kutekelezwa. Ikiwa dada yako, ikiwa mama yako, ikiwa kaka yako, na maanisha mtu ambaye ni wa familia yako, amekufa hali ya kuwa ana deni la mwezi wa Ramadhani, watu wake wanatakiwa kumlipia. Je, wewe ambaye upo hai mpaka sasa Ramadhani nyingine tunaingia ndani yake, unadaiwa, kwa nini usilipe? Bado umekomaa, hutaki kulipa? Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 1148. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi Ibn Majah, utaipata kwa nambari 1435. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, ata rajulun nabiyya sallallahu alayhi wasallama faqala la, mtu mmoja alimjia Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna ukhti, hakika ya dada yangu, kad nadharat, hakika ameweka nadhiri, antahujja, ya kwenda kuhiji, wa innaha matat, na hakika ya dada yangu huyo amekufa, yani kabla hajakwenda kuhiji. Kwenye uhai wake aliweka nadhiri kwa Allah, Ya kwamba mimi nitakwenda kuhiji, lakini amekufa dada yangu yule hali ya kuwa bado hajahiji. Anamuuliza Mtume juu ya jambo hili kuna hukumu gani ndani yake? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, lau kana alaiha dainun, je, waonaje engekuwa na deni la kifedha anadaiwa, akunta qadhiyahu, je ungelilipa deni hilo? Qala na'am, akasema ndiyo ningelipa deni hilo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema faqdi llaha fahuwa ahaku bilqada, haya mlipie kwa Allah, kwani Allah ndiye mwenye haki zaidi ya kulipiwa. Leo tuna madeni ya mwezi wa Ramadhani mengi tu, na mtu mpaka sasa hivi wallahi hajali. Ukimuuliza Shekhe, Ramadhani iliyopita ulikamilisha? Ndugu yangu nadaiwa siku 10. Sasa mbona hujalipa? Leo ni Shaabani 11 hii, Ramadhani haipo mbali Shekhe, inakuwaje? Ah, inna Allaha ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi bwana wa huruma na ni mwingi wa msamaha. Wewe umesahau inna Allaha shadidul iqab, Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Unajua hiyo tu peke yake, sio? Ni kama mfano wa bwana mmoja alikuwa anaelezea kisa fulani kwamba kulikuwa na mtu ameoa mke mashallah mcha Mungu, lakini huyo bwana ni katika wale mabwana ambao hawataki kumjua Allah jalla fi'ala. Kila yeye akikaa uraibu wake, starehe yake ni pombe. Anaposhika ile glasi ya pombe anasema inna Allaha ghafurur rahim, kisha anapiga pombe yake. Ikawa yule mama linamkera lile jambo, mume wangu ataacha vipi pombe? Kila siku anakunywa pombe akisema inna Allaha ghafurur rahim. Mama akafanya upelelezi, akafanya upelelezi, na yeye akapata suluhisho. Siku hiyo yule bwana anashika glasi yake ya pombe akisema inna Allaha ghafurur rahim, na mama naye akaisoma aya ya Mwenyezi Mungu, inna Allaha shadidul iqab, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Glasi ya pombe ikarudi chini. Sasa leo unasema Mungu ana huruma. Mungu yuko na huruma kwa yule mwenye kutaka kuhurumiwa. Umefanya makosa, umefanya dhambi, ukarudi kwa Allah kutaka huruma yake akusamehe. Allah atakusamehe Sheikh. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote, lakini kwa yule mwenye kutaka kusamehewa dhambi zake. Lakini wewe hutaki kusamehewa dhambi, kila ukikaa tegemea inna Allaha ghafurur rahim, inna Allaha shadidul iqab. Sasa huyu bwana kama tulivyoona pale alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na jambo hili la dada yake amekufa, lakini alikuwa ameweka nadhiri kwamba atakwenda kuhiji katika enzi ya uhai wake, lakini Allah akamchukua kabla hajakwenda kuhiji. Je, ya Rasulallah, wasemaje? Mtume akamuuliza, waonaje, dada yako ana deni anadaiwa, ungemlipia? Akasema ndiyo, ningemlipia. Basi Mtume akamwambia, haki ya Allah ni bora zaidi ilipwe mbele ya Allah. Kwa hiyo kila ambaye anayedaiwa katika kuupokea mwezi wa Ramadhan, lipeni madeni yenu. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 6699.